Vijana akina Gen Z, tuwaone maimamu walio bora vijana, tuwaone walimu walio bora vijana, tuwaone wafanyabiashara walio bora vijana, tuwaone wakulima walio bora vijana, tuwaone wafanyakazi bora pia vijana. Kitumie kipindi cha ujana kwa kufanya mambo ambayo hakika yataacha alama baada ya kuondoka kwako. Sheikh Izzuddin kutoka Mombasa, Kenya, naye pia ana dakika 10 za kuingia katika maudhui hii hii ya ukombozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vijana. Falyatafadhal, karibu. Tuandike masuali, tuandike ili tuje kuuliza baadaye. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa ruhusa ya wazee wetu, mashekhe zetu na sahibul maqam wetu, Mwenyezi Mungu awabarikie katika umri wao na awape afya njema na taa nyingi na hikma zaidi zenye kutufanya sisi tuweze kuiga sera zao na mienendo yao. Kadhalika napenda baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuwapongeza wale waliokuwa ni sababu ya sisi kukusanyika na kukutana sehemu kama hini kwa ajili ya kuweza kuyajua mambo waliotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awatakabalie na Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Duniani Mwenyezi Mungu ametuweka ni grupu mbili. Kuna watu hamu yao ni kupamba mambo ya Mungu na kuna watu hamu yao ni kupamba mambo ya mzungu. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kwa hiyo jiangalie wewe wenyewe kwambia, idha aradta an ta'rifa maqamaka inda Allah fanzur haithu aqamak, ukitaka kujua sehemu yako kwa Mungu ni ipi, angalia Mungu anakutuma kwa lipi, wewe unatumikia lipi? Na hili litakuwa ni suala kwa kila kijana, watumikia lipi? Wakubali kutumwa kwa lipi? Leo vijana matatizo walionayo ni wanasema hawataki kutawaliwa na mashehe, lakini tayari atawaliwe na mvaaji nguo. Tena huyo alovaa hizo hizo nguo alovaa, aliingia choni akasafisha choo kwa maji lita 8, lakini mwenyewe makalio akasafisha kwa karatasi. Hebu huyo mtu wa kumwiga na akili? Choo kile alokitoa yeye amekisafisha kwa maji lita 8, yeye mwenyewe katumia karatasi, hata lita 1 hakutumia. Ana akili kweli wewe? Yaani choo kina umuhimu kwake kuliko makalio yake. Alotangulia naweza kusema ni kijana mwenzangu nikiwa na upenda ule ujana, lakini mimi siko tena katika ujana, nimepita alhamdulillah, millennium pia nimepita, siko kwenye Gen Z. Gen Z ni ujana, si mambo. Gen Z ni ujana, ila umekuja kwa wakati wakafanya mambo ambayo kwamba sio mambo ya vijana, kwa sababu si kila kijana huwa mkorofi la, na ndio Mtume sallallahu alaihi wa sallam kama tulivyosikia hapa, washabun nashaa fi ibadatillah. Mada tulioandaliwa ni namna gani vijana tulijikomboa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake shati ukubali wewe ujikomboe kwa Mtume. Mtume aliletwa kutukomboa, lakini ikiwa hutaki utakomboka vipi?
Bwana, njia ya Mwanza ni hii, najua, lakini nitakwenda huku, utafika vipi? Huwezi fika. Sasa shati wewe ukubali kwamba yeye kaja kutukomboa na mimi nataka nikombolewe. Na alhamdulillah, katika tarehe ya masahaba ukitazama hata hadithi waliopokea zaidi ya 1000, kuna watoto, kuna vijana kama wanavyotuelezea min alhadithi sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min alhadithi an al-mukhtari khair mudhar Abu Huraira, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun, yani Sayyidatuna Aisha, wa Ibn Abbas, kadha Ibn Umar. Hawa ni vijana wote, manake Maka walikuwa bado ni watoto wadogo sana tena, lakini waliwahi kupokea hadithi zaidi ya 1000. Hii ni dalili ya kuwa vijana wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walilipokea. Na kwa nini walipokea? Jua, tukielezea zile namudhaj, mifano ya vijana namna gani waliweza kukubali kuwa watoto wema, lakini ni kipi kiliwafanya? Maanake sisi tuna fikra ambayo kwamba tumenyweshwa na hakuna kitu. Unajua kijana wenyewe wanapiga mfano katika ilmu nafsi ni katubi, ni kama ardhi. Ardhi haikatai ukiotesha kinachoota na kisioota kitapokea. Tofauti katika natija, ima ikupe natija uitakayo au uipe natija isiyoko. Ukitia miba itaota miba. Ndio vijana. Vijana kile unachokiingiza kwa wao ndio wanakubali. Ukiingiza cha hamasa watahamasishika, ukiingiza cha uvivu watakuwa wavivu. Hawa vijana walimpata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio hodari wa kwenda na jamii. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam ukizungumzia kila namudhaji utakuta wapo watoto wadogo namna gani walikimpenda Mtume, walikifurahi kuwa na Mtume, kadhalika vijana. Na mfano mkubwa katika vijana wa kiswahaba sidhani kama utatokea wa watu wawili katika mifano ambayo kwamba tukifuatilia hawa vijana wawili utakuta ni mfano mkubwa sana. Wa kwanza ni Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair alipata mazingira kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad ra'aytuhu fi Makka wa huwa yatabakhtaru fi mashihi, nilimuona huyu Makka namna alivyokuwa akitamba kwa lugha ya sasa. Hakuna kitu ambacho kinaitwa kwa lugha ya leo ni modo, ikiwa ni simu nzuri, ikiwa ni saa nzuri, ikiwa ni miwani nzuri, ikiwa ni kofia nzuri, ikiwa nkoti nzuri kama la Sheikh Mziwanda, ingawa leo hakulivaa. Ila Mus'ab ilikuwa akiongoza kwa watoto wa Kimaka. Ni mtoto kazaliwa pekee, kakuta mali na kakuta mama tu. Wajua unaweza kuwa ni pekee lakini ukakuta baba kama fulani, sitomtaja hapo nitastiri, sitotaja. Lakini mama haswa, mama akipata mtoto pekee kisha mtoto mwenyewe kawa kafiliwa na mumewe, maana mtoto kakosa mzazi, basi anamdekeza ile hali ya mwisho sana. Ni nadira kumpata mama hali namna hii akawa anakaswa, yani ana ukakamavu, la atamdekeza mtoto wake, alimdekeza kwa kupita kiasi. Lakini vipi Mus'ab aliweza akaathiri maisha ya kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao maisha yenyewe hayamkatazi kule kudekezwa kulioko, lakini maisha yenyewe yatapingana na yule anayemdekeza. Ima achague aishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akose kudekezwa, au achague kubaki kudekezwa aache maisha ya Mtume. Sasa suala ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kugeuza fikra ya Mus'ab asione yale maisha aliyoyazoea, yale maisha aliyoyapenda. Hakuna mtoto ila anapenda kila aina ya anasa, kwa sababu tuna fikra kwamba sasa ndio wakati wangu. Maanake hivi sasa urongo, mtu mzima tena na mambo mengine hayapendezi, hata akawa Anayo nafasi ya kuyafanyia, hayawezi tena. Hubaki tu akamiza mate, akashukuru Mungu, akasema ningekuwa wakati wangu mimi na mimi na hii nafasi nilionayo. Ubaki wewe ukae tu kwenye majukwaa basi, au ukae nyumbani uangalie kwenye TV, mate ya kuvuje mpaka ushibe mate. Lakini ujana unaona kwamba una nafasi ya kufanya kila liwezekanalo kulifanya, pengine inakukataza ni hela au uwezo, yani wa kimadi, wa kipesa. Sasa Mus'ab alikuwa nao huo uwezo, nafasi alikuwa nayo, lakini alipata kiongozi wa kuweza kuishi na mtoto akaweza kumwingia kwa njia iliyokuwa mzuri sana. Na hapa zingine tuweza kuwalaumu vijana, lakini ikawa tatizo si kwa wale vijana, ni uslubu ya kuweza kuzungumza na wale vijana. Ndugu zangu, jambazi ana rafiki yake jambazi, aliwezaje hawa wawili wakawa marafiki? Mimi na wewe tusiweze tukaufanya urafiki na yeye? Kuna mambo walikubaliana, na wewe kubaliana naye, kuna mambo kubaliana naye ili uweze kuweza kwenda naye. Kijana alikuja kwa Mtume, nitarudi kwa Mus'ab. Kijana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi katika mambo yako yote unayoeleza kwangu ni mepesi, lakini jambo moja hili mimi nimekuja kuomba ruhusa, nitaka kibali haswa. Hili jambo wewe umelikataza, mimi naomba nije nipate kibali, maana yake mimi kulikosa hili siwezi. Jambo gani? Idhili bizina, mimi niruhusu mambo ya uzinzi haya, nataka unipe kibali haswa sasa nisifanye, maanake kule ndo kuweko ilikuwa hakuna kibali nafanya. Mmekuja huku nkaona angalau huku halikatazwi, kumbe huku ndo lapigwa vita zaidi, huku tena huku kuambiwa uzini wala takrabu. Ngaa kule tunakaa kaa saa ingine akikukubali haya, asipokubali lakini ngao umekula kwa macho, huku hata kwa macho huruhusiwi. Unajua katika Uislamu dhambi zote unapatilizwa. Kupatilizwa maana yake unaandikiwa kwenye step ya tatu, kwenye hatua ya ngapi? Ya tatu, kwa sababu dhambi huwezi kuichuma uliopitia hizi hatua tatu: idrakun, wujdanun, kisha nuzur. Lazima hizi stage ngapi hizi? Mwanzo lazima uijue ile dhambi. Huwezi kufanya dhambi usioijua. Kitu ukijui kabisa huwezi kukifanya. Ujue kuna embe pale lile, kisha wujdanun ulipende, kisha ulichume. Sasa kuliona hakuna tatizo, kulitamani hakuna tatizo, tatizo liko kwenye kulichukua. Lakini lau ukakaa tu, yale maembe akiwa yangu yale, nitamani nipige ngeta yule mwenye maembe ni aibe, nitamani sijui ni muue. Haya yote hayana dhambi, hayana. Ukenda ukifanya sasa na baki ya dhambi zote, ila dhambi ya baina mwanamume na mwanamke haingojewi step ya tatu. Yaani muangalie mwanamke sema yule niwe naye na kibaridi hichi, ili kuona tu ukimtazama moja kwa moja, kule kumuona tu, zile fikra zote sasa uendazo nazo ujue unajijazia, kompyuta inaandika madhambi. Ile ukisha kumuona tu wewe unaambiwa funga, sio utazame tena mwanamke mwanamume, kwisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim.
Min absar.
Bas moja kwa moja masala ya kifungamana mume na mke ni mwanzo ile idrak, khalas, hakuna nafasi tena. Sasa huyu ilikuwa kabla Uislamu hajaingia Uislamu, ngaa kule anaweza kwenda wakazungumza wakatongozana kwa lugha ya sasa, anasubiri dhambi ni wakati anapofanya. Ikaja Uislamu, likulli shay'in lahu hadhun min zina, kila kitu kina hadhi. Kule kupeana mistari pia ni zina ile, kule kuambizana pia ni zina, kule umependeza ni zina. Maanake saa ingine si unaili kupendeza, unaongea umemfurahisha mwenzako bwana. Idkhalu sururi ala qalbi akhika sadaka, dada umependeza, asante, nimepata sadaka. Kuna sadaka hiyo? Hiyo si sadaka bwana. Sasa huyu bwana akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuja nyumbani kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kuna baadhi ya matukio yanapokuwa wewe na yeye yanakuwa sahali, lakini umekuja yuko kwenye mbele ya maswahaba, ya Rasulullah, idhin li bizina, nipe ruhusa mimi nizini. Maswahaba wote wamemaka, vipi huyu?
Hii si bangi hii, sijui kavuta nini tena. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, udunu minni, njoo hapa karibu. Haya maneno hayataki tuambizane kwa mbali, inatuonesha kwamba kuna lugha ukiitumia na mtu anaye shida ya maelezo kwa mbali hawezi kuifahamu mpaka awe karibu na wewe. Lugha tutakhatub hii ina maelezo marefu sana. Kuna lugha ukizungumza na mtoto ni lazima mshike sikio. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomshika Sayyidina Abdullah bin Abbas na miaka 5 hakusahau. Kwa sababu kuna hata sisi Waswahili hukwambia nimemwambia na mpaka nikamshika sikio. Hili laitwa sikio, sio shikio. Shikio la kushika. Kama lako hili la kushika liite shikio. Kawaida hili laitwa sikio, kazi yake ni kusikia na kufundisha Kiswahili.
Naam.
Sheikh Mziwanda. Kwa hiyo akamshika sikio. Kwa hiyo kuna lugha ni lazima uzungumze naye yule mtu wakati ukiwa karibu ndo ataweza kufahamu, lakini lugha ikiwa mbali hata kufahamu. Udnu mimi, njoo karibu na mimi. Yule kijana akakurubia kwa Mtume swalla sallam. Kukapita mdahalo, utafurahi hili jambo lifanyike kwa fulani, kwa nani yako, kwa nani yako, kwa nani yako. Natija iliyopatikana yule bwana Mtume swalla sallam akamwekea mkono kifuani. Baada ya hapo hakuwahi kuzini kabisa kabisa, wala hakuwa na mambo ya wanawake. Fudhala pia ni bwana huyu. Fudhala ilikuwa ni mtu apenda kuvaa vizuri sana, alafu apenda kutia story na wanawake. Kuna wanaume tabia hiyo, kazi yao yeye avae vizuri, aende kakae sehemu ya wanawake atie story story story. Yeye mahaba yake ni kupenda kutia story na wanawake na ajivalie kujivalia. Lakini alipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa maelezo aliyoyapata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka ndo mwanzo toka kuonana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amempita. Kuna mwanamke alikuwa ana tabia kukaa naye. Yule mwanamke akamwambia, Afudhala, wewe ni Fudhala? Akamwambia eh. Akamwambia, mbona unipita leo kama? Akamwambia, siko tena sasa, mimi natoka kwa Muhammad. Wayaba alislamu dhalika, Uislamu akataa haya. Sasa mambo kutetea story, mtu jambo amelizoea siku zote aseme sasa ngaa nitakaa na mtu mmoja, sikae na wanawake wengi. Suala ninalotaka kulitupa kwetu sisi vijana ni namna gani, uslubi gani Mtume swalla sallam alikiutumia kuweza kuwabadilisha hawa vijana. Tutaupata huu uslubi uko ndani ya Qur'ani, na huu uslubi sisi hatuutumii kwa mpangilio alioutaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alingania, alimwambia ud'u ila sabili rabbika, lingania kwa njia, katika njia ya Mola wako. Lakini ulinganifu uwe vipi? Bilhikmati wal mau'izati hasana. Mwanzo use your mind, tumia akili kabla kutumia ulimi. Na wakati ukitumia ulimi, tumia ulimi kwa hekima, si kwa ukali wala kwa kushambulia wala kwa kutukana. Watu hawahitaji kutukanwa, hakuna anayependa kutukanwa, hakuna hata anayetukana yeye hapendi kutukanwa. Katika kitu ambacho kwamba mwanadamu hakifurahii ni kutukanwa, hata kama ndio, hata kama amejinadi yeye mwenyewe mimi ni kadhaa, lakini hakubali umtukane kwa lile kadhaa. Mzinifu hakubali kuitwa mzinzi. Leo wa magharibi wanapigia sana uhuru wa matamaniwa, wanasema kila mmoja ana uhuru. Wewe unajisikia uwe khanithi, kuwa khanithi, kawa khanithi, lakini hakubali umwite khanithi. Hakuna khanithi anakubali umwite khanithi. Sisi kwetu muita shoga, unasema shoga huyo anakuwa mkali, ni shoga. Sasa wewe mwenyewe unajitangaza, lakini hakubali. Hata yule mwanamke anayejiuza, sisi muita malaya, hakubali ukimwita malaya. Mwambie hebu sijamseme tujaribu, lakini mtu aende mwite malaya twende, ataona hatakubali. Na yeye anafanya, anajua yeye anafanya kazi ya kitu fulani, lakini hakubali kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia ni tabia, hakuna apendao kutusiwa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema bil hikma, mwanzo tumia hikma. Mtume swalla sallam alikitumia hikma katika kila jambo lake. Sasa twahitaji hawa vijana leo kuwatumilia hikma ya hali ya mwisho. Tusilaumu saa ingine tukasema hawataki kusikiliza, hawataki, pengine hatujawatumilia hikma itakiwao.
Turudi kwa Mus'ab. Mus'ab aliposilimu mamake alimkhiarisha, akamwambia khiari baina ya mawili, ubaki na Muhammad nikukataze kila kitu, au ubaki na mimi. Mus'ab bila kutaraddudi, bila kupima, akasema mimi nitamfuata Muhammad, akakatazwa kila kitu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomuona Mus'ab ni kijana ambaye kwamba anaweza kuchukua responsibility hata kama hajaoa. Manake saa nyingine mtu sisi udharau kuona kijana ameoa, muoni tu huyo. Wako wengi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa masulia na hawajaoa. Kwani kuoa si kufunguka akili, waweza ukaoa ndo ukapotea zaidi. Yategemea wewe ile akili yako katika kuoa ulikuwa na akili aina gani. Ndio awalu safiri. We fikiria, Madina ni kituo ambacho kwamba ndani kuna vita baina makabila mawili Aus na Khazraj. Madina ndio ngome ya Mayahudi, lakini Mtume swalla sallam hakumuona mtu anayefaa kushirikishwa katika jambo kama hili ila awe ni Mus'ab bin Umair, ambao leo tunapata shida sana katika kugawanya majukumu. Ukaweza kupa majukumu, ukitoa majukumu la vijana utaona anayesimamia vijana ni kijana. Kwa nini kijana asisimamie watu wazima? Yani tuna mtazamo kijana akipewa jukumu haswa kwa sisi tena tusimamiwe na kijana. Mtume alipomtuma Mus'ab kwenda Madina hakumwambia wenda kasilimishe vijana, wewe nenda katangaza Uislamu kwa watoto na watu wazima. Lakini leo lao ingekuwa watu wanagawanya dhifa na wakawapa dhifa hata vijana, anayeonekana anaweza kuchukua jukumu la kisawasawa, simamia hata watu wazima, wale vijana wangeona kwamba kweli vijana tunashirikishwa kamili. Lakini unaposhirikisha vijana wasimamiane vijana kwa vijana, bado kuna nisba ya ubaguzi kwa hawa vijana hawafai kuwasimamia waliokuwa watu wazima. Na nyinyi mungechaguana na watu wazima, simamianeni nyinyi kwa nyinyi, mambo vijana tuacheni sisi kwa sisi. Nyinyi mnataka kutupelekesha sisi, hatufai kuwapelekesha. Tunaona kama sisi bado nyinyi hamjatukubali. Wa pili katika hawa watoto ni Dhulbijadain, aliitwa Abdullah. Abdullah huyu babake alikufa akawa na mali, akabaki na ammi yake. Ammi yake akawa yuamnyanyasa. Kama tunavyojua mirathi ilikuja kukomboa matatizo ya watu wengi sana, lakini mpaka sasa katika Uislamu kuna watu wananyanyasa watu kwa kupitia mirathi sana tena. Abdullah huyu alisikia habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasilimu. Huyu ammi yake akamfukuza, akaja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaa anakaa sufa, ana nguo mbili tu, ndo akaitwa Dhulbijadain, yani ana nguo ya juu na chini, hana nguo nyingine, mara yafua hii mara yafua hii. Huyu Abdullah aliweza kuathirika na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kiasi cha kuwa hakutamani tena. Ilipokuja wakati wa kuambiwa ile ni haki yako waweza kuipigania, akasema la, mimi naona kwenda kupigania haki yangu itaniweka mbali na kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mimi nirudi tena kijijini nikapigania haki baada ya kuwa Mungu ameniweka karibu na Mtume? Sitaki mimi hilo. Sasa kwa nini leo watoto wako tayari kupigania haki ya kilimwengu, hawako tayari kupigania haki ya kiakhira? Ni kuwa wasahau kuna kufa, ni kuwa wamesahau au wakataa kuna hisabu kesho siku ya Kiyama. Ni vijana gani leo wanapigania kwamba tunataka haki? Manake usisikie ulimwengu wa sasa, tatizo kubwa, changamoto kubwa la vijana. Tukisema vijana hatukusudii wavulana, vijana, umri, tunakusudia umri. Na wenyewe wanasema shababu huanza miaka 16 mpaka miaka 30. Ukishakufika 30 wewe huko tena katika shababu. Hawa sawa wa kike sawa wa kiume, hakuna changamoto inaowapata kama kijana wa kivulana. Changamoto kubwa ni msichana. Kijana wa msichana changamoto kubwa ni mvulana. Leo mtu yoyote atakaye kusimama kuondosha changamoto hii, yani wavulana akawaozesha wasichana, wasichana akawaozesha wavulana, huyo ameondosha changamoto nzito iliyoko kwa vijana. Sasa Ushawahi kuona vijana wakasema tunataka haki yetu ya mabanati wajistiri? Leo Afrika tumekuwa na culture haieleweki. Sisi tulipokuwa wadogo, mimi sikukumbuka kumwona msichana anatembea, yani wa Kiafrika, mapaja wazi. Ingawa mapaja yenyewe tusiyahukumu yavutia hayavutii, lakini ile kuwa anatembea paja, hatukuwahi kuona mapaja umri wetu kabisa. Mimi nakumbuka hasa kama sisi Lamu, samahani, ilikuwa Jumapili madrasa saa 8 tunapewa ruhusa. Tukipewa ruhusa tunakimbilia, kuna kijiji kinaitwa Shela, kuna ufuo wa bahari mzuri. Sasa wazungu kule wajianika kwenye jua, basi na sisi husema twenda kuoga, na bahari tunayo hapo hapo kwetu. Alikuwa hakuna enda kuoga, enda kuoga kwenye mingine. Nini huoni paja? Kule kuona paja ilikuwa hakuna. Sasa kule unaliona paja, pengine unaweza kuziona nguzo tatu zote, ila ile ya Hajar al-Aswad tu ndo hayo. Mungu anisamehe, si haifai kupiga mifano namna hii, ni makosa. Lakini ninalokusudia ilikuwa hakuna anayeweza kukaa uchi ila mzungu. Lakini leo tuangalie sisi wa Afrika, kwa nini vijana tuseme hili linatuumiza sisi? Yaani hata ni tupumbazane. Wazee tena hawezi tena, kuna mambo hawezi kuyamizia mate. Mzee ataka alimuona mtoto mdogo na mapaja, kitakachokumkataza ni ule umri. Unajua Mungu ametujalia wanawake na wanaume kisaikolojia, mwanamke haoni haya katika mapenzi. Na ndipo pale katika surati Yusuf Mwenyezi Mungu aliposema inna kaida kunna, si vitimbi vya kuenda kinyume, vitimbi vya kupenda. Katika kupenda mwanamke haogopi, akwambia huyu ana mamake, hata kama yeye anamzaa. Lakini sisi wanaume, mzojongo ule, hata kijana kisichana cha miaka 16 akimuonesha ishara akamfungia macho yote mawili licha moja, ataogopa. Mimi sasa hapa Mungu ametujalia namna hiyo. Sasa wanawake Mungu aliwasifu inna kaida kunna, fuata siaki kule. Ilikuwa ni masala Zulekha anampigania nani? Yusuf. Wewe mtoto tena umemlea. Unajua kuna mtoto unaweza ukamuona, lakini mtoto umemlea kakulia kwako kuanzia kidogo. La, nimekilea lakini si wangu. Shauri yenu nyinyi semeni, mimi kwanza nikilea nilikuwa nakitamani na ngoja kiive tu. Lakini mwanamume hawezi. Ale mtoto msichana hata akiwa mkubwa sasa atakumtafuna, huyo atahesabika amepinda sana. Lakini wanawake hili kwao ni jambo sahali. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna kaidakunna, kwenye mapenzi. Wanawake kwenye mapenzi hawana kitu kinachowakataza, lakini wanaume sasa, mmoja katika haki ni hii waipiganie, lakini kwaona vijana hawapiganie kwa sababu gani? Ni opportunity wanaona, ni nafasi ya kuona mapaja ya watu. Sasa vijana wasipojua yale ambao kwamba wasipojulishwa wataka wapiganie vitu gani, atakuja mtu hana akili, nyinyi mwenyanyaswa hivi, nyinyi mwenyanyaswa hivi, nyinyi mwadhulumiwa hivi. Lakini wanavyodhulumiwa kisaikolojia, aklia, nafsia, hakuna wanaoelezea dinia, na hii ndio ipewe mbele kidini, haki zao kidini. Je, watoto leo vijana wako mbali na mafunzo ya kidini. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaombea, alihusisha dua swa watoto, akamuombea kijana, akamwambia Allahumma allimhu atawila watafasira. Hakuna mtu mzima Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwombea, kwa sababu kijana ndio watakiwa uwe ni hodari zaidi na uwe una elimu zaidi. Na akasema katika hadithi, usikum bishabab, na ndio baadhi ya masahaba walikuwa, nimalizia, baadhi ya masahaba walikuwa wakiona vijana asema marhaban biusati rasulillah, marhaban, kukongowea ni huu wasia wa Mtume, kwa sababu Mtume amehusia na watoto wadogo zaidi. Alikisema tulikikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukikaa sisi vijana, asema hivi hivi, sisi tulikikaa kama vijana, Mtume akaja kukaa na sisi. In tahaddathna ani dunya tahaddatha ma'ana, akizungumzia, tukizungumza mambo ya dunia na Mtume naye ashiriki, ingawa kisha akiwaambia antum adra bidunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya kidunia, mimi hapo si mtaalamu. Lakini akizungumza leo ni nadhira kumpata shekhe. Jana nimezungumza msikitini nikasema watu wa tablighi, Mungu awajaze kheri, wanatushinda sisi mashekhe ambao Twaita mashehe, lakini kuna istilahi lazima tukubali. Kuna watu waitwa watu wa tablighi, kuna watu mashehe wa kusomesha madarasa. Mtu wa tablighi aweza kuona vijana wavuta bangi akaenda pale pale, asalamu alaykum. Mimi shekhe urongo naogopa, hata mziwani naogopa. Manake tukienda pale jamaa atasema shekhe akakumbuka mambo yake ya zamani. Sitoambiwa mimi nimekwenda kuwapa wadhi, nitaambiwa na mimi nimekwenda kutafuta hafu. Lakini mtu wa tablighi haogopi. Hivi mimi hapo Kenya nione watu wanakula mongoka na katikati na wao. Jamaa atasema shekhe amerudia tongo, amekumbuka fimbo yake. Lakini angalia Mungu amewajalia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vijana wamekaa, amekwenda kukaa nao. Lakini je, sisi twakaa na vijana mashehe? Twajichanganya na vijana? Tunao jalsa ya vijana, tunaweza kwenda kuwatembelea vijana katika mazoezi yao, katika mipirani. Tunatakiwa jamani, hao vijana tunajafwa. Yaani kuna mwanya baina yetu sisi kama mashehe na vijana wengine wanakusanyikana na wao. Mimi nasema wallahi, lau mashehe tungekuwa na himma tu kama wanasiasa, dini ingekuwa wamefika mbali. Jamani, wanasiasa hawalali. Nyinyi mmepitiwa na kipindi cha kampeni hapa. Leo utamwona huku, leo huku, leo unauliza analala saa ngapi, na yeye anatafuta kiti cha dunia. Sisi tutafuta viti vya akhira. He. Kwa hiyo wasia wangu kwa vijana, sisi na sisi vijana twajiweka karibu na nani? Nani tuna ambacho kwamba kwetu sisi ni uswa, kielelezo, twamfuata nani? Twavutiwa na nani? Na sisi mashehe tujiweke karibu sana na vijana. Ni nadra kukuta shekhe ana vijana wengi, ana wafuasi wengi, lakini hana vijana wengi. Muhimu tuwe na vijana wengi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.